Kuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama Dangote hapa, ameweza kuposti hapa video tofauti tofauti ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz akiwa huko UK, na akaandika pia ujumbe hapa ambao unaona pia amepata comment za watu nyingi sana. Sio unajua tena wanamuitaga mama mzaa chema, ya kwamba niliona jibu lake moja hivi la Mama Dangote aliweza kuambiwa na shabiki kwamba asema alimwambia sijui acha kujidaia mali za mtoto wako. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba zaa wako kama ni rahisi na wewe ujidaie mali za mtoto wako. So Mama Dangote kikweli ajiproud sana mwenyewe kuwa na kijana kama Diamond Platnumz. Of course ni furaha kwa wazazi wote duniani, au sio? Ya kuwa na mtoto wako anayekujali, mpambanaji hivyo nini fresh. So Mama Dangote kaposti hapo video, hebu tuziangalie hapo.
Diamond Platnumz, the G-Wagon in the UK. What's going on? I saw that first car, and then I'm moving down, and I saw another G-Wagon with that.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, kitu ambacho amekuja kukiandika Mama Dangote ni kwamba Simba, yeye akasema ni Mbasi. Mbasi, lakini alikuwa anamaanisha Simba. So amegeuza. Anasema Mbasi ndani ya UK, Mr. 4 Diamond Platnumz. Unaona? Zaination hapa akaja akasema kwamba pesa za Airtel zinaanza kazi yake. Hapa akaja akasema kwamba du, Mama Dangote hongera sana kwa kupata kijana kama huyo. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Mama Dangote hapa akaja tena akaposti post nyingine, alafu akachapa kwamba big love from UK, Simba in London, for a boy in UK, for media tour, for UK media tour, for the EP, first of all EP. Hizo ni hashtag jamani. Yaani hashtag zilianzia kwenye Simba in London, hashtag for boy in UK, hashtag na kuendelea. So Zarination hapa akaja akasema kwamba yani wamerekodiwa mpaka madirishani jamani, ka. Akaja akasema kwamba of course why wasirekodiwe? Huyu hapa akaja akasema kwamba hana content, anatumia nguvu nyingi sana. Kwa sababu kwamba mbona nguvu kubwa alafu mbona nguvu kubwa mno inayotumika alafu hamna chochote. Jamani. Kwa sababu kwamba kaka ongea wewe, nguvu nyingi alafu hamna kitu. Akaja akasema lakini jamani tumesahau biashara ni matangazo. Akaja akasema kwamba kosa la hawa kwenye madirisha ni nini sasa? Wao wanalinda mali zao maana wanaona wamevamiwa na wahuni. Eti kosa la hawa kwenye madirisha ni nini? Kwa sababu wao wanalinda mali zao jamani.
Sasa kwamba hii nyimbo inayosikika hapo ina video tamu sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema by the way, ngoma ambayo ilikuwa inasikika ni ya Melody eti. Huyo mwingine sasa kwamba mashallah mama umezaa. Mama umezaa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa aende kumwaga kizungu chake chote huko. Mwingine sasa kwamba love inaonekana aisee. Sasa kwamba du, naona mpaka watu kwenye madirisha bwana. Huyu ndo Simba. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, nihurumieni, natafuta mwanaume yoyote wa kunioa, kigezo ni awe ni Mwafrika tu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba welcome Chibu to our UK London. Anasema kwamba Lion in UK. Kwa sababu kwamba ila we mama unazingua sana ise. Watu tulijua harusi lakini kumbe ni watu bado wanakumbushia jamani hizo zilizopita zamani sana. So huyu hapa anasema kwamba mama mlizingua sana ise. Watu si tulijua ni harusi lakini kumbe wala. Lakini kumbe wala. Yao mwingine akaja akasema Simba hapa ni utamu tu. Je, unahitaji kupata utamu? Jamani, ameanza vizuri kwamba Simba hapa ni utamu tu. Je, unahitaji kupata utamu? Kama jibu lako ni ndio, basi wewe umefika. Mbeya nipo, tuma message WhatsApp sasa kwenda namba hiyo hapo hivi au bofya linki kwenye bio ili nikuunganisha na piskali safi za Mbeya kwa ajili. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo, Simba letu sisi UK tuna kwamba UK tuna roho nzuri sana, uzalendo kwanza. Huyo mwingine akaja akasema kwamba du, I say Simba naona wow, good nice, kwamba good nice mpaka raha mno. Sasa kwamba mambo mengine jamani du. Sasa kwamba kama ataperform mseme jamani, make mwanangu ni fan anataka kwenda kumuona. Kwa sababu kwamba mdomo anakufuata ulipo, kwamba mdomo unakufuata ulipo, kakaangu vipi? Unaonaje hiyo? Waiona hiyo milioni 1.3 ndani ya sekunde chache? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, leo Simba yupo mtaani kwetu East Village, Stratford, kwamba Stratford. Aha, kumbe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Simba WCB for life. So unaona pia UK huko Watanzania ni wengi kweli kweli. So namuona hapa anasema kwamba du, kumbe leo Simba yupo mtaani kwetu. Kumbe leo Simba yupo mtaani kwetu. Wewe mwingine akaja akasema kwamba Harmonize kachafua hali ya hewa jamani, mpo wapi nyie? Anasema kwamba kafika wapi nipeleke wanangu wakapiga picha naye jamani. Kwamba Simba kafika wapi ili nipeleke wanangu akapiga picha naye. Kwa sababu kwamba tatizo la Mondi hana nyimbo ya kuperform away. Kwa sababu kwamba Allah kulinda Simba wetu. Afu linatokea jitu lisilojulikana linakwambia eti nani ni zaidi kati ya Mondi pamoja na wasanii wengine. Punguzeni bangi jamani. Kwa sababu kwamba wao Stratford asa karibu sana Simba. Yakaja akasema kwamba jamani, Simba in UK au Tanzania ni mko wapi jamani? Kwa sababu kwamba kweli brother wauwe. Ewe mwingine akaja akasema kwamba wow, I'm in love. Anasema asili ya kupata nywele ndefu. Okay. Kwa sababu kwamba jamani, kumbukeni tuna msiba. Kwa sababu kwamba picha za kupigia wani kwa watu mwishowe wanamwagiwa mabaki ya biriani la kizungu huko. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.